Kwa kipindi hichi umeona, mimi kitu ambacho nachotaka kumshauri Zuchu, cha kwanza kabisa, Zuchu natakiwa atambue kwamba yeye ni star, yeye ni msanii mkubwa, umeona bana. Lakini kitu cha pili, Zuchu anatakiwa atambue kwamba yule mdada amemzidi mbali sana, amemzidi jina, amemzidi kipato, amemzidi kila kitu. Na Zuchu anatakiwa atambue amestruggle kutafuta ustar, yani hajaupata ustar, yani amestruggle. Kwa hiyo anavyokuwa anamjibu anampa ustar kama ganda la ndizi. Zuchu ana uwezo wa kumpangishia yule mwanamke yule Rita nyumba ya 500,000 miaka 4. Zuchu anaweza kumnunulia nguo hata za 300,000 3, 400,000, kabati 7 zikajaa. Zuchu anaweza kumwambia tafuta mkoa wowote akamsafirisha. Yaani Zuchu ana uwezo wa kumhudumia yule mwanamke kwa sababu Zuchu ana kipato. Sasa Zuchu kitu ambacho anachotaka kufeli ni kumpa ustaa yule Rita kama ganda la ndizi.
Ha?
Zuchu kitu ambacho anatakiwa kukifanya asimjibu. Yaani anapokuwa anamjibu anampa ustaa kwenye ganda la ndizi. Rita bado ni mdogo sana. Rita bado hana nafasi yoyote, power yake ni ndogo. Kwa wanavyozidi kumjibu jibu ndio anampeleka mjini. Kwa Zuchu kitu pekee ambacho anataka kufanya asimjibu, ya cool. Aache kabisa kutoa hizo kama mipasho mipasho, cool. Sasa sisi tunamwangalia Zuchu katika level kubwa sana. Akianza kukubishana na watoto wadogo manake anawapeleka mjini, afu unampelekaje mjini kirahisi rahisi? Yaani wewe unaanzaje kumpeleka mjini kirahisi rahisi?
Kwani msemaji, unavyoona wewe, yupi mkorofi? Nani mchokozi kamwanza mwenzake hapa?
Kwa mimi namuona yule Rita ndio mchokozi.
Kwa nini?
Yaani unamuingilia mwanamume wa mtu. Yaani yule pale anataka kubato na mwanamke mwenye mume wa, yaani anabato na mume wa mtu.
Sasa mwanaume wa mtu kivipi? Kwani Zuchu kaolewa semaji?
Sasa iko vipi? Kidini, ya sio kidini. Tunazungumza kiserikali. Ukikaa na mtu miezi kadhaa, miezi 6, huyo tayari ashakuwa mume wako au vipi bana? So sisi regardless tunaona Zuchu yuko na Diamond muda mrefu. Kwa namna yoyote yule tayari ni mwenza wake. Kwa Rita kitendo cha kumwataki Zuchu means anataka kuiba mwanamume wa mtu. Kwa which sio kitu kizuri. Sisi tunachomwambia Zuchu kitu kimoja. Alafu Zuchu lazima atambue, lazima ajifunze kuwa na confidence. Unajua ni mtoto wa Kizanzibari. Yaani wewe umezaliwa Zanzibari. Yaani unaanzaje ku lose confidence kwa mtu ambaye ametokea bara huku? Wakati sisi tunajua Zanzibari si mmoja. Sio unanielewa? Yaani si mmoja babu.
Si mmoja kivipi?
Yaani wewe umezaliwa Zanzibar, Zanzibar. Hivyo unajua Zanzibar babu. Alafu eti mtu from nowhere anataka kukuletea kashika sasa si mmoja. Kwa hiyo yani ametokea Zanzibar, ni star. Anamzidi ustar, anamzidi kipato, anamzidi kila kitu. So hana sababu ya kumjibu. Kwa akimjibu anampeleka mjini. Lakini pia familia pia Zuchu kwa namna moja ama nyingine inaonekana kwamba ni kwamba wametaaluki, wame lose confidence kupitia yule bidada, which ni kitu kibaya sana kwa sababu wanampa, yani the way wanavyokuwa wanatoa maneno, the way wanavyokuwa wanaongeongea kama mipasho hivi mitandaoni, ni kama wanampa airtime yule bidada na anaondoka mjini. Akishaondoka mjini atakuja kumuignore Zuchu kwa kiasi kikubwa. Cha kufanya ni kwamba Zuchu anatakiwa cool. Yaani afanye kama anampotezea kwa sababu yule mtoto ni wa kawaida, ni wa kawaida sana, afu watu hawamjui.
Anita anakwambia kwamba mimi ni mzuri kuliko wewe, yani mzuri kuliko Zuchu.
Hamna.
Anakwambia yeye ni mtamu. Sasa ni mtamu wa nini? Anakwambia mimi ni mtamu kuliko wewe.
Hamna.
Anakwambia ndio maana bosi wako anakwambia yani yeye Anita ndio kamwacha Diamond, bali sio Diamond kamwacha, yani kamwacha Diamond yeye.
Sasa kitu ambacho anatakiwa ajue yule bidada Rita, anatakiwa utambue kitu kimoja. Mwanamke mzuri ambaye mwanamke mzuri sasa sema ni mzuri ni mtamu, angewekwa ndani, angeolewa. Mwanamke yote ambaye mzuri, mwanamke yote mtamu ni yule aliyeolewa, aliyewekwa ndani. Yeye bado hajawekwa ndani, hajaolewa. Yaani kupita na mwanaume siku mbili tatu, unataka kutuaminisha wewe ni mtamu ni mzuri, sio kweli. Oya, Zuchu yuko na mshikaji muda ujue. Kitu ambacho sio kawaida. Bigi Waga ni mtu fulani ambaye ana bang huku ana bang huku. Bidada kamweka hapa ujue, sio unanielewa?
Wanasema Diamond anamuonea huruma tu Zuchu. Yaani anamuonea huruma.
Kumuonea huruma. Washa kumuona Diamond anakaa hivyo kitambo iko, pika pakua miaka kibao.
Ndio maana matukio anayafanya mengi sana Diamond.
Sio kweli, ni vitu vingine vina, unajua jamii kuna namna fulani ambayo ni kama yule bidada inamchukulia baridi, ni kama haimkubali. Umeona bana, unaona kabisa kwamba watu ambao wanamtilia chuki yule dada ni wanawake wenzie.
Nani Zuchu?
Watu ambao wanamtilia chuki Zuchu ni wanawake wenzie. Umeona bana, so kwa sababu ya nafasi alionayo, ustaa alionao, uvi bana, ana date na mtu ambaye Umeona bana, ni kioo cha jamii, ana date na mtu ambaye umeona bana, wanawake wengi wanatamani kuwa naye, na hao wanawake wanamwataka Zuchu, wanatamani kuwa na Bigi. Kwa kitu pekee ambacho Zuchu ndiye kuwa nacho ni kuwa na ujasiri, kuongeza confidence, achie mangoma tu, asiwajibujibu. Yani mimi hamna kitu ambacho naumia. Naumia, unajua mimi naenda kama kaka yake Zuchu ujue. Kwa mimi naumia kuona Zuchu anampa ustaa mtu ambaye ni kwa ganda la ndizi. Wewe unampa ustaa babu. Kuna watu wana struggle mtaani kutafuta ustaa. Wewe unataka kumpa ustaa Rita kwa ganda la, kwa sababu mtu anayempeleka mjini. Mtu anayempeleka mjini Rita ni Zuchu. Yaani wewe Zuchu lazima ulitambue dada yangu. Wewe ndio unampeleka mjini huyu. Na kwa nini umpeleke mjini huyu? Hana kipaji, sio msanii, sio wewe unampelekaje mjini mtu? Kama unataka kuwapeleka watu mjini, njoo tupeleke mjini sisi.
Wazungumzaji.
Wazungumzaji wewe ni tagi, nilizungumzie mimi hapa, unampeleka mjini mtu ambaye sio mfanyabiashara, sio msanii, sio. Oya Zuchu, usimjibu yule dada, unampeleka mjini. Sisi tunaumia huku, mashabiki zako, kaka zako, usimjibu.
Bwana, moja kati ya kitu ambacho Rita amekizungumza ni kwamba alipokuwa na Diamond kuna mengi alikuwa anayazungumza akiwa na Rita kuhusu Zuchu.
Ndio. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho Rita amekiandika, amemwambia kwamba bidada kumbe kitandani hamna shughuli, yani Zuchu shughuli hamna kitandani. Mondi alikuwa anamwambia Rita, lakini amemwambia kwamba bidada ana ukurutu. Ndugu yangu, huoni kama Mondi alikuwa anakosea namna moja ama nyingine, siri za ndani na mpenzi wake anaweza kumpelekea mchepuko,
Atuonesha, mimi sijasikia sauti ya Mondi akizungumza hiyo kitu.
lakini kwenye maandishi ya Rita umeyaona.
Sasa si maandishi mtu yote anaandika.
Sasa
Yaani yule dada ni muongo. Yule dada yani kila anacho mimi naona ni muongo.
Zuchu ana ukurutu,
Muongo, sijui nini nini muongo, ni wivu tu, roho mbaya. Mimi naona ni wivu tu, ni muongo. Wapi Mondi amezungumza hayo maneno? Kuandika sio swala brother. Sisi tunachotaka ni wapi sauti imesikika. Alafu kingine nikwambie brother, wewe unaanzaje kujisifia ya nini? Umepita na mtu, umepita na mwanaume wa mtu, umeona bana, alafu unajichukulia wewe ni noma wakati kuna mtu uko naye miaka nenda rudi. Yaani sisi wanaume tuna asili moja. Wanawake wazuri ni wale ambao tumewaweka ndani. Mwanamke bora ni yule ambaye umemweka ndani. Kama mwanamke wewe hujaolewa, wewe sio bora bado. Yaani kama wewe ni kweli ni mzuri, kama hiyo Rita ni mkali kuliko Zuchu, aolewe au awekwe ndani. Sasa kama Zuchu bado yuko ndani, amewekwa ndani, umeona bana, anahudumiwa, anasapotiwa, yupo kwenye lebo kubwa, bado Zuchu ana nafasi kubwa kubwa. Bro, mimi nakwambia Zuchu bado ana nafasi kubwa. Dada yangu Zuchu, mimi nakuhusia, kaza hapo hapo, cha msingi tu usimjibu.
asimjibu.
Yaani Zuchu tunakuomba usimjibu. Unavomjibu unampeleka mjini. Unampelekaje mjini mtu kama ganda la ndizi? Zuchu huyo Rita sisi tulikuwa hatumjui. Alikuwa na followers wachache sana. Unavokuwa unamjibu ndo anazidi kwenda mjini. Sasa unampelekaje mjini mtu ambaye kwa ganda la ndizi, wakati wewe umeutafuta ustaa kwa shida, umeutafuta ustaa kwa mbinde? Kuna watu brother wanashinda, wanahangaika, wanatafuta ustaa, alafu yeye anavomjibu ndo anampeleka mjini.
Wanakwambia Zuchu kamaindi Diamond kuchepuka, afu kuwa na mwanamke mzuri kumzidi yeye.
Yaani kiufupi ni kwamba ukimwangalia Zuchu kwa mapepe unaweza kumchukulia kawaida, lakini demu mkali. Wajua iko hivi. Sisi wanaume tuna kitu kimoja kwamba cha kwanza, sasa hivi hakuna mwanaume anataka akakae na mwanamke ambaye haingizi hela. Huyo mwanaume huyo hayupo. Hakuna mwanaume sasa hivi anatamani kuishi na mwanamke ambaye haingizi fedha. Huyo mwanaume huyo hayupo. Kwa hiyo Diamond akikaa, yani Diamond kudeti na Zuchu kuna faida kubwa. Kwa sababu gani? Bidada anamuingizia mapesa. Yani Zuchu hamkosti Diamond. Zuchu hamkosti Diamond kwa sababu gani? Zuchu anaingiza kibunda. Sio, unanielewa vizuri? Sasa Bigi aende akamchukue mwanamke mwingine ambaye haingizi kibunda. Zuchu anaingiza kibunda. Zuchu ana promote kampuni. Zuchu umeona bana, anafanya pengine hata lebo izungumzike kutokana na yeye ambavyo anavyoachia mawe yake. Zuchu ni star. Sio, unanielewa? Sasa huyu bidada sio star. Umeona bana?
Sasa wewe unaona mwenye makosa hapa ni nani? Diamond mwenyewe, kwa sababu ameamua Kulifumbia macho ili swala ama Zuchu na familia yake ama Anita?
Mimi naona kama Rita ndio mwenye makosa. Kwa sababu gani? Yaani sisi wanaume, mwanaume kuteleza, mimi naonaga ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo Diamond kafanya jambo la kawaida.
Yaani kuteleza ni jambo la oya babu, hakuna mwanaume anawezeka na mwanamke mmoja. Huyo hayupo kwenye hii dunia. Kama yupo huyo ni muongo.
Kwani kaka wewe unaoa ngapi?
Hakuna mwanaume Blaza.
Kaka wewe una mke au? Kaka una mke au una?
Usinivunjie ndoa mzee. Ila hakuna blaza, sikiza, hakuna mwanaume.
Kwa kuna muda huo unateleza.
Sikiza blaza, mimi nateleza kama mwanadamu. Hakuna mwanaume yoyote.
Kwa hiyo unapanga kabisa kama leo naenda kuteleza. Semaji naenda kuteleza.
Yaani kuteleza ipo, hakuna. Sikiza blaza. Hakuna mwanaume yoyote duniani analizika na mwanamke mmoja. Wewe mwanaume hayupo. Na kama kuna mwanamke kichwa chake kimeamini kwamba mwanaume analizika na yeye mwenyewe, huyo mwanamke anajidanganya. Kwa sababu gani brother? Sisi wanaume tumeumbiwa, umeona bana, matamanio, tunatamani shipapi ikipita, hata hapa shipapi ikipita tunageuka. Uko na unaona, unaweza kuwa na mke wako ikapita shipapi ukageuka. Ndio venye ambavyo tumeumbiwa, na ndio maana dini ya Kiislamu imeelekeza oeni wanawake wanne, si unanielewa? Kwa sababu sisi tumeumbwa na matamanio. Kwa hiyo basi kitendo cha Diamond kuteleza, pengine kuwa na huyo bidada, ule ni sehemu ya wanaume, ni ubinadamu, kwa sababu hakuna mwanaume anawezekana na mwanamke mmoja.
Lakini semaji, twende mbele na kurudi nyuma. Ile Anita sio mchezo mali.
Hamna kitu pale, babu ni wa kawaida yule. Yule binadamu kawaida.
Kwa hiyo wewe wekewe Anita hapa na Zuchu hapa, unaenda kwa Zuchu.
Nenda Zuchu mwanamke mzuri. Kwanza ni mwanamke mzuri, ana stara, hana matashtiti, ni mwanamke ambaye hana maskendo skendo. Hivyo wewe toka umesikia Zuchu yuko na Platinum, nitajie wapi umesikia skendo yake?
Kwa hiyo kusema katika wanawake ambao Mondi amepita nao Zuchu.
Basi okay, basi nitajie kabla Zuchu kuwa na Diamond alikuwa na nani? Taja. Nitajie wewe mwanaume ambaye amewahi kudate na Zuchu kabla Diamond. Hayupo, nitajie ni nani?
Sasa nakwambia walikuwa wanamuona mbaya kipindi hicho.
Mwana mbaya. Acha bana, yani ni mwanamke kwanza, ni mwanamke ambaye hana hulka. Unajua sifa za Zuchu. Zuchu ana sifa ya hana matashtiti, hana sio mtu ambaye wa mitandao tandao sana, sio mtu ambaye wa kujimwambafai sana, sio mtu wa maskendo skendo. Umeona bana, ni mdada fulani ambaye ana kipaji chake, mpambanaji, ni mdada ambaye anapambania kazi yake. So mimi binafsi, umeona bana, mtu yoyote ambaye anamwattack Zuchu, mtu yoyote ambaye anamwattack Zuchu ni kama ameniattack mimi. Kwa sababu gani? Mimi naumia sana kuona dada yule anapambana, alafu mtu from nowhere umeona anakuja anamwattack na followers wake 15 20, ndio mimi naumia. Na naumia kuona Zuchu ame struggle, umeona bana, watu wanamwattack in negative, anaenda kumpa ustaa mtu kwa ganda la ndizi. Hicho mimi kinachoniuma sana. Kwa hiyo stop my sister, usimjibu, achana naye, tuondoke duniani.
Bora shuka.
Big time.